Serikali imewaagiza wakuu wa mkoa mikoa yote 26 nchini kuhakikisha wanasimamia upatikanaji wa takwimu sahihi za wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 60 katika mikoa yao na kuwasilisha taarifa hizo Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI hadi ifikapo Juni 30 mwaka huu. Taarifa ya Daniel Mkate inasomwa hapa studio naye Samson Charles.
Hilo limetolewa na Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake kuhusiana na idadi kubwa ya wazee ambao ni takriban asilimia 75 wanaoishi vijijini ni wanawake, lakini wamekuwa wakikumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kuuawa kwa kisingizio cha imani za kishirikina na kukosa huduma bora. Waziri Jafo amesema wakuu wa mikoa wanapaswa kuhakikisha kila mzee katika mkoa wake anapata kitambulisho cha kumwezesha kupata huduma kwa kipaumbele kadiri ya maelekezo ya serikali.
Lakini kwa bahati mbaya sana, wazee hawa mara nyingi sana wamekuwa wakitaabika mpaka waende kwa mwenyekiti wa kitongoji, sehemu zingine aandikiwe barua, mzee anaumwa, anaambiwa aende kwa mwenyekiti wa kitongoji akapate barua ya utambulisho, na tumetoa maelekezo haya mara kadhaa, lakini wengine wametekeleza.
Aidha, amewataka wakuu wa mikoa kuchukua hatua stahiki kwa mtoa huduma yeyote atakayekwamisha zoezi hilo. Kwa mtoa huduma yoyote atakayekwamisha zoezi hilo, kwani serikali haina msamaha na watu wanaoshindwa kutekeleza wajibu wao kwa mujibu wa maelekezo ya serikali.
Wakuu wa mikoa wahakikishe kwamba wasisite kuchukua hatua kwa watu ambao watakwamisha zoezi hili la kuwatambua wazee wetu. Na mwisho ni kwamba wazee wote wawe wamepatia vitambulisho katika muda kutokana na maelekezo tutakuwa tumeyatoa.